Naamini kwamba hujambo na karibu sana kwenye jukwaa hili la diplomasia, na leo tunaendelea pale tulipoishia juma lililopita, tukiwa tunazungumza na balozi wa Tanzania nchini Malawi, Balozi Humphrey Polepole, na mengi tuliyajadili kuhusu yeye, nafasi yake pia ambayo anakwenda kuitumikia, lakini mambo mbalimbali kuhusiana na uhusiano kati ya Tanzania na Malawi. Na leo tunaendelea pale tulipoishia. Balozi Humphrey, karibu sana kwa mara nyingine.
Nakushukuru sana, asante sana kwa nafasi ya pili hapa Azam TV. Nakushukuru sana.
Naam, mara ya mwisho tulikuwa tunazungumza kuhusu mambo ambayo tumeyapata kwenye huu uhusiano kati yetu na Malawi, na ukaeleza kwa muhtasari mambo ambayo nakwenda kuyashughulikia ili basi kuhakikisha kwamba tunavuna kile ambacho kinatakiwa. Sasa unajua katika nafasi kama hii kila mtu anapoingia anakuwa na vipaumbele vyake. Lakini kabla hatujaenda huko nataka nijue kwanza mawazo ya viongozi wakubwa wa taifa kwa sababu kabla ya kwenda Malawi umeonekana ukiaga, wanasema balozi anaonekana akiaga sana. Umekwenda kwa rais wa Zanzibar, umezungumza naye makamu wa rais na rais pia. Pengine unaweza ukatugusia, unadhani wao wana maono gani katika uhusiano huu?
Asante sana. Moja nilitaka kuweka niweke vizuri, kuweka rekodi sawa. Mimi sijaenda kuaga. Unajua anayeaga harudi. Mimi sijaenda kuaga. Mimi nimekwenda vile ni vikao vya kazi ambapo nimekwenda kupokea maelekezo.
Ndio.
Kwa sababu unapokuwa balozi ndio mwakilishi wa ni vitu viwili, ni mwakilishi wa rais kule na ni mwakilishi wa nchi kule. Kwa hiyo rais ana wasaidizi wake wakuu.
Ndio.
Lakini tunajua Tanzania ni Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo nimezungumza na rais wa Zanzibar kwa maana ya kujua maslahi mapana na Zanzibar ikiwa sehemu ya Jamhuri ya Muungano. Ninapokwenda Malawi, mazingatio, fikra zake, maelekezo yake. Umegundua tumezungumza kuhusu mazao ya bahari kule, tumezungumza kuhusu uchumi wa bluu kule, tumezungumza mambo ya kwenda kujifunza kati ya Malawi na Tanzania, na tukiangalia kwa mahususi uzoefu wa Zanzibar katika uchumi wa bluu.
Ndio.
Na jambo la uchumi wa bluu, Zanzibar amekuwa kinara sasa hivi. Na unajua kwenye mahusiano haya tunataka Malawi inufaike na tunataka Tanzania inufaike.
Ndio.
Kwa mimi nakwenda kule na mafunzo mazuri ya namna ambavyo Zanzibar wamefanikiwa katika blue economy. Lakini pia kuna mazao ya bahari ambayo ni kazi yangu mimi na wenzangu kule ubalozini kuendelea kuyapeleka mbele na kuyatafutia soko. Nimepata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye na yeye pia unajua ni ndio unasema anayeshughulika na shughuli za serikali bungeni. Ni msaidizi muhimu wa Mheshimiwa Rais kukimbia huku na kule, kuweka mambo ya kisera sawa sawa, kuelewa mambo ya ndani. Unajua wanasema sera ya mambo ya nje msingi wake ni sera ya mambo ya ndani.
Ndani.
Kwa hiyo ninapokwenda Malawi, ninaenda kule kama ndugu yenu kwenda kuhemea, kuhemea kwa faida ya Watanzania. Kwa hiyo ninapoenda kuhemea lazima nijue mahitaji ya hapa ni nini. Sasa hayo mahitaji kwa maana ya sera, fursa, nimesema na Waziri Mkuu na amenieleza, amenipa mazingatio, maelekezo ni mambo gani ambayo hapa kwa sasa hivi yako hivyo, na tunapoenda kutafuta kule basi tuyazingatie hayo. Lakini nimepata bahati pia ya kusema na Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye na yeye pia vile vile amenisisitiza.
Ndio.
Yako mambo ameniambia, mambo practical, mambo ya utendaji wa siku hadi siku. Yako mambo amenieleza ambayo ndio msimamo wa serikali kwa sasa hivi inapokuja kwenye uhusiano wa kimataifa, diplomasia ya uchumi, lakini pia kusimamia rasilimali za serikali pale ubalozini.
Ndio, ndio.
Zinakuja fedha pale, tuzisimamie vizuri kwa uadilifu kuhakikisha kwamba maslahi mapana ya kazi.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa na nitapata bahati itakavyompendeza Mheshimiwa Rais na kwa wakati wake kupokea maelekezo yake kama ambavyo alishatangulia yeye mwenyewe mwanzoni.
Ni sawa sawa. Ndio.
Lakini kwa ufupi tu, vile si vikao vya kuaga, ni vikao vya kazi na vya maelekezo.
Ndio.
Na vingine usivisema, nimeshazungumza na watu wa bandari, TRA, watu wa Air Tanzania, mabenki mbalimbali hapa Tanzania, sekta binafsi, wasafirishaji, bandari ya Mtwara, Alojenga meli zetu kule Ziwa Nyasa, wakina Songoro. Nimesema kila kitu nataka mimi mniambie vizuri, nikiingia Malawi kule niwe na majibu yote hapa. Nikiguswa natoa jibu, nikiguswa natoa jibu. Nasema hii tunaweza, hatuwezi, hii tunaweza, jibu liko hivi.
Uligusia kuhusu ubunifu.
Ndio.
Ubunifu wako ni upi? Kwa sababu unajua shughuli hizi zinafanyika, mabalozi wamepita wengi tu. Wewe ni kitu gani cha pekee ambacho unakwenda kukiweka?
Sasa natamani nifike Malawi kwanza. Nikifika Malawi, yako mambo, lakini nataka nifike Malawi.
Lakini lazima tayari una mpango wako.
Unajua ubalozi unakamilika ukishapeleka hati yako ile kwa rais wa Malawi, Profesa Mheshimiwa Chakwera.
Ya utambulisho.
Na nitakapokuwa nimekaa na wenzangu ubalozini, nimepata taarifa ya ambapo wamefanya mpaka alipofika mtangulizi wangu Mheshimiwa Mashiba. Halafu sasa tutaangalia tunapozungumza maslahi mapana ya taifa ni makubwa mapana, yepi tunakimbia nayo sasa kuongeza tija katika mahusiano hayo.
Lakini wewe ni yapi hasa matamanio yako makubwa?
Kubwa ambalo halina mjadala mpaka sasa hivi ni economic diplomacy, ni diplomasia ya kiuchumi.
Ndio.
Tunataka kuona mahusiano ya kibiashara, ya kiuchumi. Tunataka kuona Wamalawi na Watanzania wanatengeneza utajiri, wanajikomboa kiuchumi.
Ndio.
Tunataka kuona uwekezaji pande zote mbili. Tunataka kuona teknolojia pande zote mbili. Tunataka kuona utamaduni pia. Unajua mtu anaweza sione kwa haraka, lakini tunataka kuona Kiswahili sisi ndio tuna, ni product yetu, ni bidhaa yetu. Tunataka kule Malawi yako mambo ambayo tayari nimeanza kuyawaza, nitawashirikisha wenzangu pale ubalozini kwamba hili tukienda nalo hivi huenda tutakimbia vizuri zaidi. Tunataka mahusiano ya chuo kikuu na vyuo vikuu vya Malawi na hapa.
Ndio.
Tunataka kuona watu wa kusini mwa Afrika na Malawi wakiwa lango. Sisi hapa tuna kituo bobezi, Jakaya Kikwete Cardiac Institute, kituo chetu cha moyo cha Jakaya Kikwete. Kusini mwa jangwa la Sahara sisi ni namba 1. Kwa nataka ni sehemu ya majukumu yetu kushawishi sio tu wa Malawi na watu wote majirani kwamba jamani, si lazima mpande ndege kwenda mvuke bahari ya Hindi kwenda huko mashariki ya mbali. Yako mambo ya kitaalamu ya kibobezi tunafanya Tanzania. Kwa ni kazi yangu mimi. Yaani nikiwa kule mimi ni mpiga debe wa Tanzania, lakini pia nikizingatia mahitaji ya Malawi.
Ndio.
Kwa yote haya tutaweka vizuri. Lakini kubwa ni kuendelea kuhakikisha ya kwamba Watanzania wanafahamu tunafanya nini kule. Ziko channel rasmi za kiserikali, tutasema na katibu mkuu, tutasema na waziri wa mambo ya nje, yako mazito, itakavyompendeza tutasema na viongozi wetu wakuu, akiwemo Mheshimiwa Rais.
Ndio, ndio.
Lakini mengine tunataka Watanzania wajue ziko fursa Malawi. Hiyo mimi nitaongeza sana. Yaani mjipange kwenda kutengeneza pesa huko Malawi sana, na ziko fursa. Nimefuatilia, nimesoma sana kuhusu Malawi. Sasa hizo wanapambana kufanya reforms, mageuzi makubwa katika sekta ya umma. Na nchi yoyote inapoanza kufanya mageuzi makubwa kwenye sekta ya umma, huwa ni fursa ya kuingia.
Ndio.
Maanake hapo rushwa inashuka chini, umenielewa? Wanasema bureaucracy, ile ukiritimba unashuka chini, umejua kona kona inakuwa hamna. Kwa kama kuna wakati mzuri wa kufanya biashara na kuimarisha mahusiano ya kibiashara, basi ni wakati huu, wakati Malawi wanafanya mageuzi makubwa katika sekta ya umma.
Ndio.
Lakini pia mpakani pale ziko changamoto zile tunazigeuza kutoka kuwa matatizo na kuwa fursa.
Ndio, ndio.
Tuna soko kubwa kule pande zote mbili. Kitu kimoja cha ubunifu umesema ni kuhakikisha ya kwamba mimi sitamani nione wa Malawi wanakuja mpaka Kariakoo. Ni mwendo mrefu. Mimi nataka karibu pale na mpaka pale.
Lakini uone wakija Kariakoo.
Ndio nakwambia hivi, kuja Kariakoo ni mbali sana. Mimi nataka pale mpakani pale tuweke mfano wa si Kariakoo, lakini kitu ambacho Malawi anakuja, ananunua, anakwenda. Anakuja, ananunua, anakwenda. Na sisi tunasogeza hizo huduma pale mpakani.
Kama ilivyo Tunduma, sio?
Tunduma sasa sisi tutakuwa tuna mpaka huu upande huu wa Malawi, lakini tunataka kuna maeneo yale ya Ziwa Nyasa kwenye bandari zetu. Nimezungumza na watu wa bandari.
TPA.
Tuweke mazingira rafiki na wezeshi Kwamba mtu anavuka na meli, mzigo anaukuta pale, nondo ziko pale, simenti ziko pale, umenielewa? Kwa zile bidhaa ambazo mtu angesafiri mwendo mzima ziko pale.
Ndio.
Na sisi tuna facilitate, tunawawezesha sasa kuweka mazingira mazuri upande wao. Kwenye ziwa, mimi zile meli sitaki ziwe zinapaki bandarini. Na meli ujue ni kama ndege, haitaki kubaki gatini au uwanja wa ndege. Ni zinakwenda zinarudi, zinakwenda zinarudi. Mimi nitamwambia ndugu yangu Eric wa TPA, wewe jaza mafuta, mimi mzigo utakuwa tunakwenda tunarudi. Kuna mizigo mingi sana ya kibidhaa ambayo nisiseme wazi sasa hivi kutoka Malawi ambao tunahitaji hapa Tanzania, na hapa Tanzania huenda tuna kazi nayo kwenda nje ya nchi.
Ndio.
Nataka hiyo mizigo ni masaa 24.
Ndio.
Tunafaulisha. Na nimeshazungumza nao kwamba bandari ya Mtwara naomba facility zote zikae sawa. Yaani mimi nikiwa Malawi, na hii nimewaambia wakubwa, niko Malawi, rais kaniamini, kanituma, nimekwenda kule, nafika kule kuna mtu ananizingua hapa. Aki utapata tabu. Utapata tabu.
Sasa hiyo tabu ataipataje?
Sasa ndio mtu asisubiri tupate naye tabu.
Kwa sababu hutakuwa na mamlaka ya kumwajibisha.
Kwa sababu kama mtu tumesema, ngoja nikwambie, tabu unapata mahali pengi. Mimi naweza kama Mungu wa mbinguni. Sasa Mungu ndiye huwa anamwaga vyeo hivi anavileta na kuviondoa. Mimi namlilia Mungu, alafu napeleka pia kwa wakubwa huko serikalini kwenye channel zile za kiserikali kwamba yule ananikwamisha. Sisi tuna mzigo mkubwa hapa wa Malawi.
Ndio.
Tunataka uondoke Malawi haraka, ufike Tanzania haraka, ufike bandarini haraka, na ufike katika namna ambayo hautatugharimu sisi.
Ndio.
Mwendo mrefu wa makontena na malori kutoka Kyela mpaka Dar es Salaam zaidi ya kilomita 1500, wakati nina ushoroba wa kusini. Bandari tumeshazungumza, tumeelewana. Bandari ya Mtwara wamejenga uwezo na wamenihakikishia tutaendelea kuwasiliana kuweka vizuri zaidi. Tani 50,000 wanaweza kuzichakata kwa wakati mmoja, mzigo ukaenda. Na mimi tutazungumza pia na wale ambao wanaleta mizigo kutoka nje kwa watu wa Malawi, na kwa wale wa Tanzania ambao wanapeleka Malawi. Bandari ya Mtwara kwa maana ya Malawi, mimi nataka kusipatikane shoroba nyingine yoyote Afrika. Sisi tuwe number 1 kwenye kutoa huduma kwa Malawi.
Naam, hapa nchini kundi kubwa la wananchi ni vijana.
Ndio.
Wewe ni balozi kijana.
Ndio.
Unaona fursa gani ambayo unaweza ukawatengenezea vijana hasa katika kipindi hichi ambacho kuna changamoto kubwa sana ya ajira?
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Duniani wale wanaitwa micro, small and medium enterprises, biashara ndogo sana, ndogo na za kati, ndio ambao ni zaidi ya 90% ya chumi zote ulimwenguni.
Ndio, ndio.
Iwe ni China, wanaoendesha uchumi wa China ni zile biashara ndogo sana, ndogo na za kati. Kiingereza wanasema micro, small and medium enterprises. Na ninaiona fursa kubwa ya kibiashara kwa biashara hizi ndogo sana, ndogo na za kati katika uhusiano wetu wa Tanzania na Malawi. Nitakupa mfano mdogo. Hapa sisi tunalima ndizi. Malawi wanachukua ndizi kutoka Tanzania. Nimesoma soma takwimu za TRA, wanachukua ndizi. Lakini ukienda Malawi unagundua zile ndizi pia wanazipeleka mbele zaidi. Huenda zinakwenda South Africa kusini zaidi. Sisi kazi yetu, nimezungumza na watu wa mabenki. Nimewambia nisikizeni niwaambie. Mimi nakwenda Malawi, naenda kuwafanyia feasibility. Inaweza isiwe formal, lakini naenda kuwafanyia feasibility. Ni benki zipi kwa hatua ya awali mnaweza mkashirikiana nazo? Tutengeneze partnership. Inaweza kuwa CRDB. Tengeneza partnership na benki moja kule, ili wajasiriamali wa Tanzania wanaokwenda Malawi wawe na benki rafiki ambayo wanaweza wakaweka pesa zao CRDB wakazikuta Malawi. Kwa mfano juzi watu wameanza kusema, bwana mtu kaibiwa milioni 100 Malawi huko. Lakini kama tungekuwa tumeweka utaratibu mzuri wa kibenki, hatua ya mwanzo ni kutengeneza partnership rasmi kabisa, na hiyo ni kazi yetu ya mwanzo tutakwenda kuyafanya. Ya pili, uwezekano wa benki za Tanzania kununua hisa kwenye benki za Malawi inaruhusiwa kwenye biashara hii ya mabenki. Tatu, kufungua tawi kabisa CRDB, NMB, umejua, wakafungue tawi Malawi. Kuna biashara kubwa mno.
Lakini hiyo kufungua matawi inategemea sasa na mtaji wa mabenki yenyewe na jinsi walivyojipanga.
Benki zetu ziko vizuri, tuna uzoefu tayari, na nafikiri katika mwelekeo mrefu wa mbele CRDB wameanza wako Burundi, Lakini sasa kwa maana ya umkakati wa eneo na mlango kwa SADC, Malawi inakuja kwa nchi nyingine ya kimkakati kabisa ambayo tukiweka benki huko itawezesha, itarahisisha biashara kati ya Tanzania na Malawi. Sasa wajasiriamali wadogo, vijana, hiyo ni fursa.
Ndio.
Kule Malawi wanalima zao moja linaitwa soya. Sisi tunalima hapa pia. Lakini nunua soya ya Tanzania. Tanzania ni kati ya nchi 11 tu ulimwenguni ambazo zinatakiwa kupeleka soya Uchina.
Ndio.
Na soko la soya Uchina ndio soko kubwa kuliko masoko yote ulimwenguni. Na Afrika hapa kuna nchi mbili tu ambazo zinaruhusiwa kupeleka soya Uchina.
Ndio.
Tanzania tunalima lakini si sana. Mimi nawahamasisha vijana, nunua soya ya Tanzania, ikiisha niko pale.
Chukua kule peleka.
Mimi nitakapokuja naweka utaratibu sawa, nitawatambua huyu ni myeushaji, huyu hana soya, huyu ana uwezo, anayo, nimeikagua iko sawa, huyu anayo iko vizuri, huyu hana, huyu anaweza. Na kuweka utaratibu mzuri wa kibenki, kila kitu. Njooni na benki na mabenki kule tushatengeneza partnership, mpe mkopo huyo, mzigo huku upo. Serikali, mimi ndio balozi wenu, nimeuhakikisha upo. Benki nampa mkopo kijana huyu, kijana tu Malawi tunawapokea, wako maafisa pale wanasubiri kukimbia. Yule mtu analipa mzigo, mzigo ukifika Dar es Salaam tu Mchina analipa.
Ndio, ndio.
Benki imepata pesa, kijana kapata pesa, pesa si yake, pesa ya benki. Kazi yangu mimi ni kugarantii. Kwa hiyo ukisikia diplomasia ya kiuchumi ndio hiyo.
Ndio, ndio. Ndio hiyo unayozungumza.
Kwa hiyo wawe tayari kwenda kutengeneza pesa kwenye uhusiano huo.
Humphrey, nataka nipate mtazamo wako sasa kwenye jambo kwa ujumla wake. Sasa hivi mwelekeo wa taifa letu unauonaje kwenye masuala ya mambo ya nje? Kwa sababu katika serikali ambayo wewe ulikuwa katibu wa itikadi na uenezi wa chama kinachoongoza, Chama cha Mapinduzi, ilikuwa inajinasibu katika kusimamia zaidi mambo ya ndani, kukusanya mapato ya ndani, na ni kama milango ile ya nje ilikuwa imefungwa hivi, na hasa hivi sasa wanasema milango imefunguliwa. Na hata kipindi hicho wanasiasa mlikuwa mnasikika mnajinasibu kwamba sisi hatutaki kutegemea, mlikuwa mnawaita mabeberu. Sasa hivi mambo yamebadilika na sasa hivi wewe ni balozi. Mtazamo wako ni upi? Unaweza uoni kwamba sasa misimamo yako pia ile inaweza ikawa imebadilika?
Kwanza ningependa ifahamike, msimamo wa Tanzania kwenye mambo ya msingi haujawahi kubadilika tangu Mwalimu Nyerere. Na maslahi mapana ya Tanzania haijawahi kubadilika tangu Mwalimu Nyerere, akaja Mzee Mwinyi, akaja Mzee Mkapa, akaja Mzee Kikwete.
Huo msimamo wa msingi unaozungumza ni upi?
Ndio, no, kwa maana ya maslahi mapana ya Tanzania.
Ni upi?
Tunapokwenda kule nje, nilitumia lugha ile sasa tunaenda kuhemea. Unapoenda kuhemea ni lazima ujue mahitaji yako ya ndani. Sasa mahitaji ya ndani ya msingi ya Tanzania haijawahi kubadilika. Kwa hiyo mimi niko very comfortable kwamba ndio mimi nimehudumu serikali awamu ya 4, nimehudumu awamu ya 5, sasa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, na nikuhakikishie tu ya kwamba maslahi mapana ya Tanzania, nikisema kwa Kiingereza the permanent interest of the United Republic of Tanzania, hayajawahi kubadilika.
Ya sita.
Na kazi yangu mimi kama balozi ni kwenda kuyasimamia hayo. Na ukisema kwamba oh sijui nani, hata kipindi hiki beberu ni beberu tu. Ndio maana umemsikia mama anasema sasa hivi njoo tufanye biashara, but biashara katika mazingira ambayo maslahi ya Tanzania hayatakiwi wakati wowote katika biashara yoyote tunaifanya yakatetereka. Na mimi kama balozi kazi yangu ni kwamba tutakwenda kutafuta fursa za kibiashara, lakini ni fursa ambazo Tanzania mwisho wa siku lazima maslahi yake yaendelee kubaki pale pale au kuboreka zaidi. Na lakini unapokuwa balozi, unajua unakuwa unahudumia serikali mbili kwa mtiririko ufuatao. Serikali yangu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mimi kule nakuwa kiungo mwezeshaji.
Lakini Humphrey, unavyosema kwamba mambo hayajabadilika, ukiona sasa hivi wanasema nchi inafunguliwa, maana yake ni kwamba kipindi cha nyuma tena, hasa wakati nyie mnahudumu katika nafasi za juu ndani ya chama na serikali, inaonekana kama tulikuwa tumejifungia hivi ndani.
Mimi ukiniambia kujifungia nitakwambia, nitasema hapana. Anachokifanya Mheshimiwa Rais, unakumbuka tulitumia ile neno, unajua kwenye uongozi kuna mbinu, kuna mitindo tofauti. Umefahamu?
Na ni sawa sawa kabisa. Lakini kitu kimoja nakuhakikishia ni kwamba tumekuwa wazi, tunaendelea kuwa wazi zaidi kipindi hiki pasina kuteteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Mimi kipindi hicho nimesafiri nje ya nchi, kipindi cha Magufuli nimesafiri nje ya nchi, mimi nimetumwa, nimekwenda Maangola, ma South Africa huko, nimekwenda Uchina mara nyingi sana kwa mafunzo, na nimekwenda Ethiopia, kipindi Cuba huko, kwa sehemu nyingi mimi nimepelekwa.
Hadi Cuba umefika.
Kipindi cha Magufuli kwenda kusimamia maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Na kipindi hiki ni kuendelea kugongelea zaidi. Na kwa mfano, mimi nakwambia ni kazi inaendelea kwa maana ya kusimamia misingi.
Kwa mtazamo wako huoni kuna mabadiliko?
Na mimi ninavyojua misingi ninayoijua ndio hiyo ambayo hata tulivyokaa darasani kule chuo cha diplomasia niliposimuliwa niliambia tuzungumze tuwe very clear.
Ndio.
Mambo tunakwenda kusema piga ua garagaza Kiswahili hiki ni yepi? Hayo hayajabadilika. Hayajabadilika. Na mimi ninafurahi kwamba nitakwenda kuwa sehemu ya wale ambao tunamsaidia rais kuyasimamia maslahi ya taifa na pasina kuyateteresha wakati wote.
Sawa sawa. Ndio.
Na nitakwambia misingi mingine michache. Afrika ni moja.
Ndio, ndio.
Afrika lazima ifanye biashara nchi za Afrika zenyewe kwa zenyewe. Lazima tujenge uwezo wa Afrika katika uso wa dunia.
Ndio.
Lazima tuhakikishe ya kwamba Afrika hainyonywi, haiko exploited. Lazima tuhakikishe Afrika inajenga uwezo wa kuchakata bidhaa zake. Lazima tuhakikishe ya kwamba Afrika inajikomboa kiuchumi. Lazima tuhakikishe ya kwamba biashara ambayo Afrika inashiriki ama miongoni mwa nchi za Afrika au na mabara mengine haimgandamizi Mwafrika. Na Tanzania imekuwa kinara kwenye mambo hayo tangu Mwalimu Nyerere, na hata leo msingi ni ule ule.
Ndio. Sawa sawa. Humphrey, kwa kumalizia, ulikuwa umeanzisha kampeni ya kukataa wahuni ambayo wakati ndo inakolea inashika kasi, unapelekwa Malawi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hao wahuni kuna mtu umemwacha anaendelea kuwashughulikia?
Hapa, mimi napenda kwanza watu wasi personalize, yani wasifanye kampeni ya kataa wahuni ni ya Polepole. Muulize mtu yoyote katika nchi hii.
Lakini wewe ndo muasisi.
Angoja, muulize mtu yoyote katika nchi hii. Mtu anayeiba pesa ya serikali. Nikisema ni mtafsiri, sina jina lingine zuri la kumwambia huyu mtu isipokuwa muhuni. Mtu anayetengeneza ukiritimba usiokuwa na tija unaochelewesha huduma kwa watu wetu wa Tanzania, sina jina lingine zuri la kumwita isipokuwa muhuni. Muhuni si mtu mzuri, muhuni ni mbinafsi, muhuni hujitazama yeye, muhuni hawafahamu wa Tanzania. Kuna Wamalawi wanafanya biashara hapa. Mimi nataka biashara wa Malawi ikimbie haraka, kwa sababu sisi kwa biashara yao kukimbia, sisi tunatengeneza pesa. Alafu yuko bwana mmoja pale bwanyenye hivi anachelewesha vibali, anachelewesha si vitu gani, anachelewesha makaratasi yasiende. Mimi namuona huyu kama muhuni.
Sasa.
Najua mimi watasema bwana wewe ni mwanadiplomasia.
Sasa
Kwenye diplomasia kazi yetu ni kuondoa vikwazo
kati ya nchi na nchi.
kati ya nchi na nchi. Na vikwazo huwekwa na nani?
Sasa Humphrey,
Sio wanyama wa mwituni, huwekwa na watu wasiotambua majukumu yao. Mtu asiyetambua jukumu lake kwa makusudi, huyo muhuni tu.
Sasa Humphrey, wale wa hapa ndani sasa, huoni kwamba kuondoka kwako ni kama wao wameshinda?
Hapana. Unajua hapana, nitakwambia kitu kimoja, nitakwambia kitu kimoja.
Maanake wewe unaondoka, wao wanabaki.
Unajua hata kwenye internet una bando. Una bando, unasemaga bando. Inawezekana mimi labda nimepiga hatua kwa haraka, nimemaliza bando langu la utumishi wa ndani, ikawapendeza viongozi, naweza nikatumie bando langu la utumishi wa nje, na huko nitakakokwenda, huko kuna watu milioni 60 kasoro mtu mmoja. Mimi nakwenda Malawi kuendeleza hiyo mapambano ya kusimamia maslahi mapana ya Tanzania. Hawa wanaobaki wasaidie serikali na chama kuhakikisha ya kwamba tunakimbia mbio kama ambavyo Watanzania wote wanatarajia.
Ndio, ndio. Kwa ufupi kabisa kwa kumalizia, ukiwa huko ni kitu gani ambacho utamisi hapa nyumbani?
Ndio.
Kama ni mtu ama kuna kitu utakimisi ukiwa huko?
Mimi nataka nikuhakikishie kule Malawi nakwenda na vitu viwili tu. Nakwenda mimi kwa maana ya physically, yani mimi mwili huu na akili zangu hapa kichwani. Moyo wangu Umebaki hapa Tanzania. Yaani uko hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi Tanzania nikiwa Malawi nitakuwa na Tanzania kule. Kwa hiyo yani katika kitu nawahakikishia Watanzania, huko nimekwenda na vitu viwili tu.
Kwa hiyo hautamisi kitu.
Nimekwenda mimi mwili huu na akili zangu, kwa sababu kule kunataka akili na mimi kuwepo. Lakini moyo wangu ambao ndio kitu ninakiheshimu na kipenda na kukitunza, nimeubakisha hapa Tanzania.
Nani utamisi sasa?
Moyo wangu sasa naweza kumisi kuliko moyo wangu. Kwa huo moyo una kazi maalumu hapa, una kazi maalumu kwa sababu moyo wangu una nasaba na Utanzania huu. Kwa huu moyo wangu unabaki hapa kwa sababu bado nina thamani kubwa sana nimeiweka kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Shukrani.
Napenda kusaidia viongozi wetu, napenda kusaidia Watanzania hawa. Kwa hiyo nimeamua niubakishe moyo hapa.
Sawa sawa.
Ili mara zote niwe na utazama. Kuna vipi, kuna issue gani? Kuna issue gani huko? Wakati naendelea kupambana na akili na mimi mwenyewe nikiwa kule.
Humphrey, nakushukuru sana. Shukrani sana.
Nakushukuru sana sana.
Asante sana kwa kutupa wasaa huu wa kuzungumza nawe kwa mara ya kwanza tangu umekuwa balozi.
Nakushukuru zaidi sana kwa kunialika. Asante sana, nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante na Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Ni Balozi Humphrey Polepole huyu tukizungumza naye hapa. Asante sana, na bila shaka umepata mengi ambayo ulikuwa unataraji kuyasikia. Lakini uwe radhi pia kama hukusikia ama hukupata majibu ya maswali ambayo ulikuwa unataraji kuyasikia kutoka kwake, lakini bila shaka umejaribu kuzungumza yale ya msingi ambayo ungetamani kuyasikia. Mimi naitwa Goodluck. Endelea kuifuatilia Azam TV, endelea kuifuatilia UTV.